Was geht ab? Wakenya ni waongo. Kuna watu waongo kama Wakenya. Kwanza wenye mko Kenya, nyinyi ni waongo. Mnaweza fanyisha mtu kazi ingine yenye haieleweki. So kuna jamaa aliniambia, ni dem akaniambia, "Hey Rogers, nimesoma mpaka B2 but sina njia za kuja wapi? Germany." Kaambia usijali. Mimi najuana na watu, usijali. Kama umefanya mpaka B2, ndaenda niulize beshte yangu ni mkubwa wa manasi akupatia contract, ukuja wapi? Germany kusoma. Hey, ilikuwa last month. Nimeenda nimemwangalia vizuri. Huyo jamaa akasema basi nitamtumia hata jina zake zote yeye kwa nini, kwa hiyo contract yake niandike kila kitu and then aende embassy apatiwe visa yake. Mimi nikafanya hivyo nikampatia na akatumiwa. Kumbe mtu hata hajaenda shule anataka kuja Germany. Amenidanganya tu, amekuwa tu akinidanganya. Kimuuliza, umeenda embassy? Hapana, nangoja kitu fulani. Umeenda embassy? Hapana, kuna pesa fulani nangoja. Umeenda embassy? Hapana. So juzi ananiambia, unajua hata sijaifanya nini? Hiyo German course. Sasa namuuliza mbona unanidanganya? Kama unajua hujasomea Germany, mbona ukanidanganya? Ati oh, I was just joking, nataka kuona kama unaweza nipeleka Germany ama naweza pata njia za come Germany. Nikamwambia, njia za come Germany ni mingi. As long as uko na B2 unaweza tu ni hala and then mimi nikushughulikie nione kama utapata hiyo ma contract. Kwa hiyo kama beshte wengi manasi wakubwa wakubwa. Si nurse tu, wakubwa manasi. So nilienda nikachukua contract akatumiwa Kenya. Kumbe mtu hajaisoma. So sasa naenda tena tena wapende hiyo contract wa cancel juu hajasoma bado. Tena before asome itakuwa expire. September niliwaambia ni ya kusoma, kuna September intake, hiyo ni ya winter, na kuna ya summer. Summer intake hiyo ni ya May huko. So hiyo September ishapita. Hata nini ukienda embassy huwezi pata visa juu ishapita hiyo ya winter intake. Unacheki? So pia kusoma pia iko na hiyo intakes. Ukimiss intake ya winter ungoje ya summer. Ikuwa at rahisi rahisi ati umemaliza kusoma November, by December utakuja kusoma. No, haiwezi. Utangoja another class yenye inaanza either September ama October, kitu kama hiyo. Sasa kuna hiyo ya May June, hiyo ni ya summer. Mmeelewa? Hata kama umefanya nini, umefanya mpaka B1, contract huwezi pata immediately. Hata ukipata utasema unataka ile ya summer, so utangoja mpaka next year May. Hata ukienda embassy contract yako itaanza huko huko May ya kusoma. Sio kama mnanielewa wanangu. Kuna intakes mbili, kuna intakes ya winter na kuna intake ya summer. So either uchoose ya summer ama ya winter, as long as uko na B2, so inakuanga easy. So naenda kwa hiyo hosi niongee nawe nurse, nimwambie mkubwa wa nurse anajua na watu nini kupeananga contract, anapendanga upia mpaka nini wa Indians wanakuja huku, wa Filipino wanakuja huku, anapeananga contracts all over as long as uko na B2 anapeananga contracts Philippines, Kenya, Tanzania. Ni mtu mzuri, ni mzungu, but huyu mkubwa wa nurse ni Mkenya. So mkubwa wa nurse nikiongea na yeye nimwambie niko na best yangu amesoma mpaka B2 anataka contract, ananiambia okay, fanya hivi na hivi ama fanya hivi, mwambie anipatie kitu fulani. Unajua wa Kenya, but ni mzuri, haitishangi pesa rahisi rahisi. Nikamwambia jamaa kuna shida mingi, so I'm going to the hospital. Uko tu mbele natembea, ni mbali. Waende wa cancel hiyo contract again juu huyo demo yuko serious, ana maisha. Hujasoma unataka contract. Hey, wa Kenya, yaani mwachangi uongo kwa vitu ziko na importance, hamjui jokes na vitu serious. Hey, so barabara inakaanga hivi taka oops. Alafu sasa hizi kama umefanya mpaka B2 nitakuwa napeana links, you apply by yourself. Ile nakupatia links venye zitakupatia kazi na job huku Germany. Inakupatia legit links, si ati zile fake fake, unaambiwa ati jaza, unaweka majina zako zote, passport nini, and then unaambiwa ati pay 850 Kenya shillings. No, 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 no. Sisi hatutaki hiyo. Sisi tunataka ile legit, ile haulipi anything.
You just key in your details, kisha key in and then wanakupatia kazi direct. And then ukiitwa kama FSJ, you don't pay anything, you only pay for embassy fee only. Kuphotocopy vitu zako, una photocopy wewe mwenyewe, unajaza wewe mwenyewe and then unajilipia embassy fee. Once visa yako imetoka, watu wamekuita, ndio watakujia airport, ndio watakulipia air ticket, ndio watakufanyia kila kitu. So wewe tu ni kurelax, eh? Usome, umalize kusoma, utume details zako, ujaziwe ama ujijazie mwenyewe, upate contract. Ukishapata, unaanza safari ya kuja Germany bila anything inakukwaza. Cheki huku. Kwa Germans ni kama watu wa Mombasa. Saa hii ni saa 3:30 na hawajafungua bado. Hiyo ni garage. Garage bado haijafunguliwa. Wajerumani. Chena Mombasa saa 2:30 naangalia M-Pesa haijafunguliwa, zote zimefungwa. Na ni Monday. Yaani Monday ni Mombasa. Hakuna M-Pesa imefunguliwa. Nilizunguka, nikazunguka, nikazunguka mpaka nikapata mtu kwa barabara, nikamuuliza, "Ni aje? Unaweza nisaidia na pesa fulani unitumie nikupatie cash?" Akaniambia, "Ah, sijali mwanangu, acha mimi nikupe." Nikamwachia chai. Ni wazuri. Ona Bosch. Ona Bosch. Bosch undanga hizo ma fridge, ma machine hizi za kufyeka, hizi za kunyoa, eh? Vitu mingi sana, fridge. Ndio hiyo Bosch. So huku kazi zinawanga mingi. Unaona kama hapa. Hapa kuna kazi karibu sita companies. Na zote wanataka watu. Yaani hizi majob zote. Saizi ukienda kwa internet, uweke www.bosch.de. Hiyo D inamaanishanga Deutschland. In Kenya ni KE. So ukienda hapo uangalie tu vizuri utapata kazi. Ziko mingi but lazima ukuwe Germany. Hizi sasa. These are not visa sponsorship. Hizi ni za wenye wako already in Germany. Unataka kazi. Unaona tu. Sasa nyumba ya mtu saizi amedoze hapo ndani. Germany kuna mambo. Hey, Germany na mambo, nawaambianga. Ona Toyota Yaris. Toyota Yaris. Hizi ni magari za Wajerumani. Ukiona Benz, Audi, hizi magari za foreigners. Foreigners, they don't know how to save their money. They know how to spend. Kama hii ni BMW. Hii ni ya foreigner. Utapata either anatoka Turkey, Italy ama Greece. But anaishi Germany. So naenda kwa hiyo building, nikifika nitawaambia. Alafu kitu ingine, wazungu hawapendi uongo. Wazungu hawapendi uongo. Heri mwambie hivi na hivi. Juu sasa mimi naambia huyo boy nataka contract. Huyo boy anaambia mzungu anataka contract. Sasa kitu kingine iki happen, like mwenye alikuwa ana expect akuja Germany hajakuja. Anaona huyu boy ni muongo. Na huyu boy pia anaona mi bado ni muongo. So unacheki. So naenda pale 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 pale. Hapo ndo kuna huyo boy anipatia another new contract, nipatie mtu mwingine. Eh? Juu Wakenya ni waongo. Hey, naona wazungu contract zote wanapatia wa Filipino na watu kutoka Turkey na Indians. Hey, wamejaa huku. Juu wanataka wasi. Na Kenyans we are misbehaving. So ni hapa hapa. So nishafika. So thanks for watching the video, eh? For subscribing. Kila kitu naona comments. Nyinyi ni watu wazuri sana, watu wa nguvu. So acha niingie nione kunaendaje, and I'll see you on the next one. Bye bye.